Mama Aida,
Naam mume wangu.
jana nilipanga na huyu kijana kwamba anipeleke kwa wazee wake, niende niwaone ili tupate kukaa na wale wazee wenzangu kule tujadili ili swala la hawa watoto.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Sasa sijui huyu kijana ameamuaje, kama atanipeleka ama hatanipeleka. Kwa hiyo ninaona bora nikwambie na wewe tuweze kumshauri huyu kijana anipeleke kule kwa wazee.
Sawa. Haya, na wewe baba, haya naongea baba yako ni kweli mwanangu?
Mama, wazo la baba sio baya, lakini mama bado sijajipanga.
Naam baba. Ndiyo. Kivipi mwanangu?
Mama, kama unavyojua, nimekuja hapa kijijini, sina hata ndururu. Huko nyumbani nitaenda vipi?
Si ndio nikakupa nyumba baba ujenge kwamba ukae na mkeo, kiwa huna hata shilingi. Nikakupa shamba ulime ukae na mkeo, lakini hutaki pia. Kwa hiyo utaka unipeleke kwenu mimi.
Asubuhi.
Nzuri sana.
Nzuri.
Mama, baba,
Ndio.
Naam.
mimi siwezi kuendelea kuishi hapa.
Kwa nini?
Narudi huko kwa wakwe zangu.
Wawajua mahala wako?
Jana niliongea nao,
Ehe.
kwa hiyo inabidi niwaache mimi wazazi wangu.
Hapana. Wewe bakia, mimi nitakwenda na huyu mumeo huko kwa wazee wake.
Hapana baba,
Ndio.
mateso yote hayo hapana, inabidi nirudi.
Haiwezekani mwanangu, itabidi ubakie wewe. Mimi nitakwenda na huyu kijana kesho kwa wazee wake ili tukajadili haya masuala yenu mpate kurudi kwenu.
Haliwezekani hilo baba,
Hapana. Ina maana wapinga uamuzi wa wazee wako.
sijapinga.
Mama Aida, ongea na mtoto wako, kwa sababu mimi nataka niende na yule kijana kesho. Tumepanga hata hivi tuko mjadala kuwa kesho tuende huko kwa wazee wa huyu tujadili haya matatizo yenu.
Sawa mme wangu, anachoongea mtoto si kibaya, kwa sababu mcheja wetu hapa aliye mtoto wetu kwa sasa. Nilijitahidi kumtafutia kazi baba, lakini kazi hataki, kila namtafutia hataki. Ukampatia nyumba amalizie ili aweze kuishi kando na mwenzake, lakini yeye hataki. Kwa hiyo hili wazo aliochukua huyu mwenyewe tusione kama ni baya. Anapoenda huyu mama kule, huyu baba lazima naye atajitahidi atafika kule. Kwa hiyo sioni kama amechukua uamuzi mbaya, au wasemaje wewe mwanangu?
Je, asipokwenda Mama Aida utafanyaje?
Lazima ataenda kwa sababu anayemweka hapa ni huyu, na kama huyu ameondoka, yeye atakuwa hapa yafanya nini?
Vile muonavyo mkorofi huyu kijana hata kwenda, sababu kutoka waishi mpaka leo haja nini kuwampeleka kwa wazee wake huyu kuonana nao.
Mama, mwelezeshe vizuri baba, mimi inabidi niondoke.
Naam mama. Acha tu afanye hivyo baba Ida. Aende huyu, na akishaondoka huyu yeye pia ataenda, kwa sababu atamfuata kama mke wake.
Kwaherini baba na mama.
Usiende mwanangu, bakia hapa.
Huyu mwanamke ana mapepe. Baada ya kumsikiza mimi mumewe tukaondoka wote, yeye anachukua uamuzi wa kuondoka peke yake. Ananishangaza sana. Asosikia la mkuu huvunjika guu. Ngoja akayaone.
Sijui niliolewa na mwanamume gani. Yaani naondoka, aruhusu pia tukaenda sote. Yaani pia la kunishangaza, ashtuki. Bado tu anabaki kwetu, anang'ang'ania nini cha maana? Najuta sana kuolewa naye, najuta sana.
Watoto wananitatiza. Mwanangu ashachukua hatua ya kuondoka, sijui kule ameenda kama atafika salama ama atakutana na hawa ambao amewafuata. Hii imekuwa ni tatizo, lazima nifanye kitu. Sitakubali kama mzazi wake Aida, siwezi kukubali kabisa mpaka nijue mwisho wake ni nini juu ya mwanangu.